Na katika mkusanyiko wetu huu tumemaliza kusikiliza wachambuzi au wajadili wa mada, na mengi tumesikia, na uwepo wenu hapa na michango yenu itafanikisha sana kufikisha malengo yaliyokusudiwa. Lakini katika mada maswali yaliyoulizwa kwa wachambuzi wa mada, la kwanza, kwa nini tumekusanyika hapa? Kuna nini hasa? Na ukiangalia ukumbi huu, watu wa sekta zote, watu mashuhuri, maprofesa, watafiti, wanasiasa, watu wote tuko hapa, lakini pia kwenye kumbi nyingine kule mikoani. Sasa nimesikiliza vizuri waliochambua mada, kwa nini tuko hapa, na jawabu niliyopata ni kwa sababu suala hili ni dogo sana, nishati safi ya kupikia. Vovote vile tunapika, lakini why nishati safi ya kupikia? Kwa sababu njia tunazopikia sasa inaleta changamoto za kiafya, lakini pia changamoto za kimazingira, lakini pia ni biashara, ni uchumi jumuishi. Swala hili pia limezungumzwa hapa, ni gharama, gharama kwa affordability, lakini gharama kwa tunachokikosa kwa kukatwa miti. Lakini pia ni swala la haki za binadamu, ni swala la maendeleo ya jamii. Ukilichambua ni swali kubwa sana. Kwa hiyo wataalamu wetu wamesema hapa na tumesikia kupitia filamu pia iliyoonyeshwa hapa, na tumesikia jopo la wataalamu wametueleza madhara ya matumizi ya nishati hiyo ambayo sio safi kwa kupikia. Madhara hayo ni makubwa sana kwa binadamu na imekuwa ni chanzo cha magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji, ambapo Dr. Chale ametueleza hapa wagonjwa wanaokutana nao na jinsi tunavyopoteza watu Tanzania kila mwaka. Lakini lilizungumzwa swala la kimazingira kwamba tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji, ni swala la kimazingira lililosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Na swala hili limesemwa muda mrefu, na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo ile inachakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini gharama nyingine kubwa ambayo wataalamu wamesema gharama kadhaa, hii moja kubwa, miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Sasa tunapoikata, sijui uhai wetu uko wapi. Ni gharama nyingine ya maradhi ya kupumua aliyosema Dr. Chale. Kwa hiyo kuna gharama nyingi sana. Gharama ambayo imenisikitisha zaidi ni hii ya maendeleo ya jamii, ambapo watoto wetu hawa waliosemwa hapa, Julia na mwenziwe, kwa sababu ya kazi za nyumbani wanashindwa kufanya mengine, wanashindwa kufanya maendeleo yao shuleni kwa sababu ya shughuli zilizowalazimu nyumbani. Lakini tumemsikia mwalimu kwenye film akisema kwamba watoto wanashindwa kufanya kazi zao za nyumbani, homework zao, kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu wanafanya kazi nyingi za nyumbani, wanakwenda kwenye kuni, wakirudi wamechoka, wanashindwa kuendelea vyema na masomo yao. Bado ni watoto hao wenye hamu ya kuwa mapilot, wenye hamu ya kuwa vovote vile walivyokuwa wanataka, madaktari, walimu, wawe Samia, wawe vyovyote vile, lakini matamanio yao, utashi wao unakatwa na kitu kidogo, nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna gharama kubwa, gharama kubwa. Lakini pia inaleta gender based violence, kwenda kutafuta tu nishati ya kuni. Kule unakokwenda unatafutwa na mchunga mbuzi ubakwe, Ukirudi nyumbani umechelewa ni kipigo. Ni gender based violence. Kwa hiyo jambo ni dogo, nishati ya kupikia, lakini athari yake ni kubwa sana. Profesa Muro amesema ni athari juu ya athari juu ya athari juu ya athari. Ni mambo mengi sana kwa jambo moja la nishati ya kupikia. Sasa serikali katika mpango wake wa miaka mitano 2021 mpaka 2026 tuna kitu tumeweka human capital development, na katika component ile kuna mambo kadhaa tuliyoyaweka, na kama kweli tutalifanyia kazi swala hili la mwendelezo wa rasilimali watu au maendeleo ya watu, tunaweza component moja kufanyia kazi ni hii nishati ya kupikia, lakini itaondosha, italeta suluhu ya mambo mengi sana tuliyoona kama changamoto wakati tunachambua. Kwa hiyo ni component muhimu ya kuipa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango wetu wa miaka mitano ambao tuna miaka kama mingapi mbele, mitatu, miwili, mitatu mbele ili tuumalize. Lakini kubwa moja ambalo hata wanajopo wamesema hapa, kubadilisha mindset. Kubadilisha mindset kwamba hata kama umejenga nyumba nzuri na jiko zuri, lakini unahitaji jiko la nje. Na jiko la nje linapikiwa na nini? Kuni na mkaa. Pengine jamaa zako watakapokuja hawawezi kupikia gesi, wapike na kuni na mkaa. House girl hawezi kupikia gesi, au pengine unabana matumizi ya gesi, kuni na mkaa. Kwa hiyo kubadilisha culture yetu pia kwenye jambo hili ni jambo la muhimu sana sana sana.